Kwa Mungu mwingine. Wakati unaweka nywele hizo, wakati unaweka marangi, wakati unaweka decoration in your body, ni ibada unafanya wapi? Kwa Baali ama kwa shetani. Maandiko inasema itoeni mili yenu iwe takatifu, iwe dhabihu iliyo hai. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Haleluya! Wakati mnakuja vile Mungu aliwaumba mbele za Mungu, oh God, asante kwa mwili huu, muna present your body holy unto the Lord. Maandiko inasema hiyo ndiyo ibada yenye maana. Mnakuja kumwimbia kwa Mungu, asifiwe Bwana na alafu shetani anamwambia Mungu, yule ni wako, mimi hizo sifa naimba ni zangu kulingana na presentation yako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni kwake huyu mwanamke, toroka, usiendeleze ukahaba. Haleluya. Mbingu utaikosa, hiyo roho itakuponza. Niliwaambia watu kwa mazishi, ukiona mwanaume anaenda saluni, oh, na wakati naongea hivyo, kumbe kuna masalunisti hapo. Ha, uwe. Ha? Ukiona mwanaume anaenda saluni na wewe unaniangalia pia uko na mume wako, unaenda anaenda saluni, anachukua magwigi anakuletea, ujue hakupendi, ni muuaji huyu, hakupendi. Semeni amen. Unadhani anakupenda? Anayekupenda ni anayekwambia hii itakupeleka jehanamu. Yaani akuletee vitu ambavyo ukiantoka kwenye mwili unakata roho, wanakuzika, unaleta mtu anakuja hapo na makasi na nini, anaanza kufumua hizo manywele takataka, alafu zinatubwa, wanatolewa vivuli, ati wanakurudisha vile Mungu kataka uwe.
Yaani anamfanyia Mungu anafanya kama jamaa yao.
Alafu wanamwambia Mungu mweke mahali pema peponi. Wengine wanaambiwa ati yani wewe ufanye uzinzi wako na uzinifu wako, ukufe, alafu lete pastor aje kuomba ati atageuza. Baba huyu naomba mnamhurumia, Bwana umweke mahali pema peponi. Wapi? Nani alikwambia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ninajua pastor wako hajakwambia, nimetumwa nikwambie. Semeni amen. Wale wananiangalia, wengine mnakuja kwa sababu sio hapa, mmekuja mnapita. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wako manyumbani, ashukuriwe Mungu, leo uko na simu, hautasema hazijaambiwa. Hilo neno nalolisikia litakuhukumu siku ya Yesu. Amen. Maandiko inasema nikimaliza ya kwamba inatupasa sisi sote kutokelezea.